Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yeyote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni Machi 9. Ninakualika katika mfululizo wa kesha la asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo na rehema zako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe unajali. Hata wakati ambapo tunaona tunapitia katika changamoto, tunaamini uko pamoja nasi. Ee Mungu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu. Hebu katutie nguvu, katutie himma na hekima, ili Bwana tunapofanya kila jambo tulifanye sawasawa na mapenzi yako. Asubuhi ya leo tumechagua kuanza na wewe. Hebu enda nasi tunapoendelea katika shughuli zetu mbalimbali. Katika kila ambalo mikono yetu italishika kulifanya, katusaidie tukalifanye kwa nguvu, na katika hilo utukufu wako ukaonekane. Enda nasi asubuhi ya leo, tufundishe somo hili na Roho yako Mtakatifu akakae ndani yetu, akitufundisha kila mmoja sawasawa na namna anavyoelewa, ili sote tukatende yaliyo mema. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema njia ya wakosaji. Limejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 13 na ile aya 15. Neno Mungu linasema, ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza. Taarifa za anguko la mwanadamu zilienea mbinguni kote. Kila kinubi kiliwekwa chini. Malaika walivua taji zao kutoka vichwani mwao kwa huzuni. Mbingu yote ilikuwa katika mtikisiko. Halmashauri iliitishwa kuamua kile ambacho lazima kifanyike kwa kosa la wawili hawa. Malaika walihofu kuwa wanaweza kunyoosha mkono na kula tunda la mti wa uzima na kuwa wenye dhambi wasioweza kufa. Lakini Mungu alisema angewafukuza wakosaji hao kutoka bustanini. Haraka sana malaika waliagizwa kuilinda njia ya kuendea mti wa uzima. Ilikuwa ni mpango wa makusudi wa Shetani kwamba Adamu na Hawa wamwasi Mungu, wapokee hasira yake na kisha waongozwe kula matunda ya mti wa uzima ili waweze kuishi milele katika dhambi na kutokutii, na kwa njia hiyo dhambi iwe ya milele. Lakini malaika watakatifu walitumwa kuwatoa nje ya bustani, wakati kundi lingine la malaika wakiagizwa kuilinda njia ya kuendea mti wa uzima. Shetani alishinda, aliwafanya wengine kuteseka kwa anguko lake. Alikuwa amefukuzwa mbinguni, wako nje ya paradiso. Kwa uasi Adamu aliipoteza Edeni. Kwa kuziasi amri za Mungu, mwanadamu ataikosa mbingu na furaha kamili ya umilele. Hivi sio visasili vya uongo, bali ni ukweli. Nauliza swali, wewe unasimama upande gani? Ni kweli kwamba njia ya shetani imefanywa kuonekana ya kuvutia, lakini yote hii ni udanganyifu. Katika njia ya uovu kuna majuto, machungu na maumivu mabaya. Katika njia ya uharibifu, lango linaweza kung'aa kwa maua, lakini miiba imetanda njiani. Njia ya haini uparuza, lakini njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Zaburi sura ya 13 aya 15. Zaburi sura ya 3 aya ya 17. Kila tendo la utii kwa Yesu, kila tendo la kujikana nafsi kwa ajili yake, kila jaribio lililostahimiliwa vyema, kila ushindi uliopatikana dhidi ya jaribu ni hatua katika mwendo kuelekea utukufu wa ushindi wa mwisho. Ikiwa tunamfanya Yesu kuwa kiongozi wetu, atatuongoza salama. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.